Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Tunaondokea kwenye aya 72 leo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina amanu wa hajaru wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd walladhina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru wa in istansarukum fi ddini fa'alaykumun nasru illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq wallahu bima ta'maluna basir. Innal ladhina amanu wa hajaru wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, hakika ya watu walioamini na wakatekeleza agizo la hijra, wakafanya hijra, wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, na wakashiriki katika jihadi kwa kutumia mali zao na nafsi zao kuipigania dini ya Allah. Hawa wanazungumzwa muhajirin, na muhajirin nao wamegawika kwamba wako muhajirina wa kweli waliohama kwa ajili ya dini na wengine hawako wa kweli kwenye dini yao. Kwa hiyo vigezo vya kuridhisha kwamba hawa ni kweli wako kwenye dini, lazima wakopu na sifa zilizotajwa hapa. Wana imani thabiti, wamefanya hijra, wakaacha nchi yao, miji yao, familia zao, wakahamia Madina kwa kutekeleza agizo la Allah. Na Madina hakuko salama. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi, wakawa wako bega kwa bega na ndugu zao katika kufanya jihadi ya kuipigania dini ya Allah. Panapohitaji mali wametoa mali zao, panapotakiwa ushiriki wao binafsi wameshiriki ipasavyo. Hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaweka katika sifa ya kwamba hawa ni wafuasi wazuri, raia wema kwenye dola yao hii Darul Hijra, Madinatu Munawwara, chini ya uongozi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walladhina awaw wa nasaru, hawa ni watu wa aina ya pili, na wale ndugu zao ambao sasa hawa ni wenyeji wa Madina, hawakufanya hijra, wao ndio waliowapokea muhajirin. Awau wamewapokea, wakawapa hifadhi na wakatoa ushirikiano, wakashirikiana nao katika shida na raha. Awau wamewapokea na wakawapa makazi, wanasaru na wakawanusuru ndugu zao waliohama kutoka Maka na kuja Madina. Hawa muhajirina na ansar, ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'dhi, hawa baadhi yao ni mawali wa wengine. Kuna walaya baina ya muhajirina na ansar. Walladhina amanu, watu wa aina nyingine hao, na wale ambao ni waumini kweli wamemwamini Allah, wanaamini siku ya mwisho. Walam yuhajiru, lakini wao hawajafanya hijra, hawajahama kutoka kwenye mji unaoongozwa na makafiri wakaja kwenye mji unaoongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amanu, wameamini, imani yao kwenye dini thabit. Walam yuhajiru, lakini hawajahama, wako nchi nyingine ina uongozi mwingine. Wakaambiwa watu wa Madina chini ya kiongozi wao Mtume wa Allah, malakum min walayatihim min shay'in, hawa ambao hawajahamia hapo panapo utawala wenu nyinyi hamna wala nao, hamna walaya kwa watu hao, hamna mamlaka nao, hamuwezi kufanya chochote kwao, hata yuhajiru, mpaka watakapofanya hijra. Bimaana hapa pamegaiwa mipaka ya kisiasa, mipaka ya kiuongozi. Uislamu sasa hivi unatambulika kama dola chini ya kiongozi chini ya uongozi wa kiongozi wao mkuu Mtume wa Allah. Mamlaka yake yatakuwa yako chini ya watu ambao wako chini yake. Madina ingawaje wapo makafiri, lakini wana makubaliano. Katiba yao waliotengeneza inawaruhusu waishi watu wa dini tofauti. Kwa hiyo makafiri waliopo Madina ni raia wa Madina na wameridhia kuwa chini ya uongozi wa Mtume. Sasa mamlaka ya kiongozi huyu yanaishia kwenye mipaka yake. Walio nje ya mipaka hawamuhusu. Ndio hiyo manake hawako katika walaya, tasarufu ya kiuongozi itakuwa iko mbali nao kwa sababu ni watu ni raia wa nchi nyingine. Hata yuhajiru, mpaka wahame huko wahamie hapa. Hata sasa hivi kuna watu wanatafuta uraia wa nchi za Ulaya. Nasikia Mswahili lakini raia wa Uingereza, Mswahili lakini raia wa Canada, kapata uraia. Sasa ana haki zake zote za kiraia wanazostahiki raia wa kule, na yeye anastahiki kwa sababu ni mtu wao. Na kwenye Uislamu ndo ilianzishwa hivyo. Wa inistansarukum fi dini, lakini hawa waumini walio kwenye nchi nyingine, yakiwafika ya kuwafika katika mashaka ya makafiri, wa inistansarukum fi dini, wakikuombeni nusra kwa upande wa masala ya dini, fa alaikumun nasru, munalazimika muwanusuru. Maana mtu akisilimu kwenye nchi ya kikafiri kama ilivyokuwa Maka, habaki salama, ataadhibiwa, ataharibiwa maisha yake, atadhulumiwa mali zake, na wakati mwingine hata apoteze viungo vya mwili, awe mlemavu na alikuwa yuko salimul a'dha. Sasa yakiwafika mashaka waumini wenzenu walioko huko, wakakuombeni nusra, wakaomba msaada kwenye dola ya Waislamu, dola yao inaambiwa fa alaikumun nasru, munalazimika muwanusuru kwa njia yoyote ile ambayo mazingira yanaruhusu. Tengenezeni, tumieni fursa ya kuwanusuru ndugu zenu walioko huko. Ila ala qaumin, isipokuwa hamtopaswa kutoa nusra kwa watu ambao bainakum wa bainahum mithaqun, baina yenu na wao muna makubaliano ya amani, muna mikataba. Wallahu bima taamaluna basirun, na Allah anayaona yote munayoyafanya. Kwa hiyo discipline za kiuongozi ziliwekwa Madina na Waislamu wakawa wana implement taratibu zote hizo. Walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'dhin, aya inayofuata ya 73. Na hawa makafiri wanaokana kuwepo kwa Allah mmoja, wanaokanusha siku ya Kiyama, ba'dhum awliya'u ba'dhin, na wao mambo yao ya kiutawala yanawatosha wenyewe kwa wenyewe, watajitawalia kivyao huko kwenye serikali zao. Illa tafaluhu, kinachotangazwa hapa lazima pawe na tofauti. Muongozo wanaoongozewa waumini ni tofauti na muongozo wanaoongozewa makafiri. Kwa hiyo jibagueni waumini, kaeni kwenye eneo ambalo imani yenu inaruhusu, na msikae kwenye eneo ambalo Imani yenu haikubaliwi. Illa tafaluhu, kama hamkufanya hivyo, takum fitnatun fil ardi, hapa duniani patakuwa ni fitna, majanga tu, wa fasadun kabirun, na ufisadi mkubwa utafanyika. Kwa hiyo wameambiwa hawa wanaodhulumiwa hawako huru, hawana uhuru wa kuabudu, watoke kwenye eneo ambalo hawana uhuru wa kuabudu. Wameshaelekewa, pamepatikanwa eneo ambalo wataabudu kwa salama, kwa amani, bila ya kubughudhiwa na mtu. Hameni huko, hamieni huku. Kuna waliotekeleza agizo baada ya kutoka, hameni, wamehama. Lakini kuna wengine uwezo wa kuhama wanao, hawakupenda tu kuhama, wakabaki kule kule. Ila kuna wengine huko kwenye miji ya kikafiri wanahamu wahame, lakini imeshindikana, uwezekano wao wa kuhama umekuwa mgumu. Kuna tension ya makafiri, wamefunga mipaka, haturuhusu mtu yoyote kutoka, na wakati mwingine hata gharama, kuhama kuna gharama, wameshindwa watu gharama za kuhama kwa sababu ya unyonge wao. Ndo Allah akatoa maelekezo Madina, wa inistansarukum fi dini fa alaikumun nasru, watakapokuombeni nusra kwenye masala ya kidini munawajibika kuwanusuru ndugu zenu wa kiimani walioko kwenye miongozo ya makafiri. Illa tafaluhu, kama hamkujibagua hivyo, nyinyi mambo yenu mkafanya kivyenu na wao mkawaachia wakafanya kivyao, takum fitnatun fil ardi, itakuwa ni fitna kubwa, mateso, mashaka, kama ilivyokuwa Maka. Waislamu hawako huru na hawaruhusiwi kutekeleza yale mambo ambayo kwa mujibu wa imani yao ndiyo yanayotakiwa. Kwa hiyo inakuwa ni fitna, wa fasadun kabir, na ufisadi mkubwa, uharibifu mkubwa utapatikana kama hamkutengeneza nidhamu hii ya kwamba nyinyi mjitawale wenyewe, muwe na uhuru wa kuabudu, na makafiri muwaachie wajitawale wenyewe kwa nidhamu yao ya kikafiri, wawe huru katika maeneo yao, msiwabughudhi. Walladhina amanu wahajaru, jengine la tatu hilo, na wale walioamini na halafu lilipokuja agizo la kwamba wafanye hijra wakatekeleza agizo, wajahadu fi sabilillahi, na wakafanya jihadi kuipigania dini ya Allah. Walladhina awaw wa nasaru, na wale ndugu zao waliowapokea na wakawanusuru. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah anapoita waumini, hawa ndio waumini wa kweli, waliohama wakaacha miji yao, mali zao, familia zao, wakahamia Madina, na wale wa Madina waliowapokea ndugu zao na wakawanusuru kwa ajili ya Allah. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini kweli. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, hawa mbele ya Allah watapata msamaha kwa yale waliokosea kosea, makosa yao watasamehewa, na Allah amewaandalia riziki tukufu kwenye maisha yao ya milele peponi. Walladhina amanu min ba'du wa hajaru, na watu watakaoamini baada ya okesheni hii na wakafanya hijra, wajahadu ma'akum, wakashiriki pamoja nanyi kwenye jihadi. Yani watu watakaosilimu baadaye, na imetokezea hivyo hata Mtume alipofariki, waliorithi madaraka kwenye serikali hii waliendeleza fikra ile ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafanya futuhati nyingi, wakapambana na makafiri wa jirani, na mipaka ya Kiislamu ikawa inapanuka. Kila wakorofi wanaopigana na Waislamu wakishindwa, eneo lao linakuwa linaingizwa kwenye mipaka ya Uislamu. Kwa hiyo walikuja watu wengi kufanya hijra baadaye. Kama watu wa jirani na Madina wamepigana na serikali ya Madina wakashindwa, eneo lao linaingia kwenye serikali ya Madina, serikali ya Kiislamu. Lakini kuna watu wengine mbali na wao wamesilimu, lakini wanapata matatizo kwenye maeneo yao, wakahama maeneo yao wakaja kwenye Darul Iman. Hao ndo Allah anawazungumzia, walladhina amanu min ba'du wa hajaru, na wale watakaoamini baada ya occasion hii na wakafanya hijra, wajahadu ma'akum, na walipokuja hapa wakashiriki jihadi pamoja nanyi, ulaika minkum, au muwatambue ni miongoni mwenu, ni ndugu zenu. Kwa hiyo kama wataingia wazungu wa Afrika wa nani wakaingia kwenye nidhamu ya Kiislamu, ulaika minkum, au ni ndugu zenu katika imani. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi, na watu katika rahim zao, kwenye nasabu zao, hawa wana undugu zaidi baadhi yao kwa wengine kwenye maandiko ya Allah. Inna Allaha bikulli shay'in alim, Allah kila kitu anajua. Haya yalipofanyika maamuzi ya kwanza ya Muhajirina kutoka Maka kupokewa Madina, Mtume aliwapangia undugu. Kila mkazi wa Madina achukue ndugu yake aliyehamia akae naye kama ndugu yake, mpaka imani za waumini zikaelekea kuwa undugu ule hata tukifa tunarithiana. Hii imekuja kufuta ile dhana ya kwamba huyu ni ndugu yako kweli. Ndugu katika imani, undugu huu una mipaka. Undugu wa nasabu huu ndio undugu kweli. Kwa hiyo kwenye masala kama ya mirathi, mambo ya mirathi yamegaiwa kwenye nasabu za watu. Huyu ndugu yako kwa sababu ya kuungana kiimani hatoingia katika sehemu ya mirathi. Haya yanawahusu ulul arhami, watu waliomo kwenye nasabu. Baadhuhum aula bi baadhi, hawa ndio wenye haki ya kurithiana. Mtu akifa anarithi kwenye nasabu yake. Haya yako fi kitabillahi, kwenye maandiko ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha bikulli shay'in alim, tekelezeni haya mnayoagizwa kwa sababu yanatoka kwa Mola wenu Allah, na Allah anajua kila kitu. Aliyoagiza yote kayapanga kielimu, kitaalamu, hakuna alipofanya makosa. Tekelezeni maagizo kama mlivyoagizwa. Innal ladhina amanu, hakika ya watu walioamini, ai alladhina sadaqu Allah wa rasulahu, watu waliomwamini kweli Allah na mtume wake. Wahajaru, na wakafanya hijra baada ya kuja agizo, hameni mnapoteswa, hamieni huku kunako salama. Wakatekeleza agizo hilo muhajirina. Taraku, wameacha. Wahajaru diyara, wakazihama nyumba zao au miji yao. Hajaru diyara, wamezihama nyumba zao. Kajenga mtu ana nyumba yake, anaishi na familia yake, hapa kaliki, kahama, kaiacha nyumba. Wal autana, wakaacha na miji yao. Hubban fillahi wa rasulihi, wamefanya hivyo kwa mapenzi kutoka moyoni, kumpenda Allah na mtume wake. Nyumba nitapata nyingine, mali nitatafuta nyingine. Kahama mtu. Na alikohamia nako hakuko salama, kuna hitaji juhudi maalum ya kiulinzi. Wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, uko walikohamia wakashirikiana na wenzao, wakafanya jihadi ya kuilinda, kuiendeleza, kuitetea dini ya Allah. Biamwalihim wa anfusihim, kwa mali zao na nafsi zao. Mali yake mtu inaenda na pengine roho yake itoke, lakini anayafanya hayo kwa ajili ya Allah. Jahadu al-a'daa, walipambana na maadui zao, bil amwali wal anfusi, kwa kutumia mali zao na nafsi zao wenyewe. Liizazi dini llahi, wamefanya hivyo kwa kuipa nguvu dini ya Allah, kuilinda, kuiendeleza. Panapohitaji gharama, Mtume mwenyewe alikuwa maskini, na kama pamoja na tunavyoambiwa ndo katengeneza nidhamu ya uongozi, ana serikali, lakini hazina hakuna chochote, hana msingi. Kwa hiyo mali za waumini wenyewe, raia wenyewe, ndizo zilizokuwa zinatumika mahala panapohitaji gharama. Wanapigishana mchango, wakagharimia jambo lao, wako kama familia. Kwa hiyo wamepigana jihadi kwa ajili ya kuilinda na kuiendeleza dini.
Biamwalihim wa anfusihim, kwa kutumia mali zao panapohitajika mali, na nafsi zao wanapotakiwa washiriki wao wenyewe. Wahumul muhajirun, hawa ni muhajirin, watu waliohamia Madina. Walladhina awau wa nasaru, ai maana yake walladhina awau almuhajirina fi diyarihim, na wale waliowapokea wahamiaji waliotoka kwenye miji yao, wao wakawapokea wakawaingiza kwenye mji wao, wakakaa nao kwenye majumba yao. Wanasaru rasulallahi, na wakamnusuru mtume wa Allah ambaye alikuwa anatafutwa kiuadui huko kwao walikotokea. Wamemnusuru mtume, na kwa maana hiyo wameinusuru dini ya Allah. Wahumul ansar, na hawa ndio wanaoitwa ansari, watu wa Madina. Wamewapokea watu wakampokea na mtume na wakailinda dini, wakaitwa ansar. Kwa hiyo muhajirina na ansar, ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, hawa baadhi yao ni mawali wa wengine. Auliya ni watu wenye mapenzi yanayoambatana na taa kwenye nidhamu ya dini, kwenye uongozi wa dini. Kama nchi yao sasa itakuwa iitwe nchi, basi hawa wana haki za kiuraia, ni ndugu, wana jukumu moja, wasitengane, wasibaguane. Ulaika almausufuna bisifati alfadila, hawa waliosifiwa na sifa tukufu kama hizi, baadhuhum awliyau ba'dhin, ndio wenye haki ya walaya baadhi yao wenyewe kwa wenyewe, wana haki ya uraia na wanastahiki kulindana, kushirikiana, kunusuriana. Fi nusrati wal irthi, wana haki ya kupeana nusra, kulindana, wal irthi, hata na urithi pia wanasaidiana. Waliotoka Maka wengine wamekuja hawana chochote, hata mali senti hana mtu, na anahitaji kuishi. Kwa hiyo wenyeji ndo wamuwezeshe kuishi. Walihadha, na kwa sababu hii, baada ya kuja agizo hili kutoka kwa Allah, akha sallallahu alayhi wasallama baina almuhajirina wal ansari, Mtume aliwatengenezea undugu baina ya muhajirina na ansari, akaambia kila mwenyeji achukue mgeni mmoja akae naye kama ndugu yake. Hatua za awali ilikuwa hivyo. Walladhina amanu walam yuhajiru, na wale waliokuwa ni waumini wa dhati lakini hawajafanya hijra, wamebaki huko kwenye nchi ya kikafiri, wanasumbuka tu, kuhama imeshindikana au hawajawa tayari kuhama. Walladhina amanu walam yuhajiru, na wale ambao ni waumini, mnajua kweli fulani kasilimu, lakini hajataka kuhamia huku. Amanu wa aqamu bimakka, wameamini kumwamini mtume, wakamwamini Allah, wanaamini Uislamu ndio dini ya haki, lakini bado wamebaki Maka, nchini kwao. Falam yuhajiru ila almadina, hawajatekeleza agizo la kuihama Maka wakahamia Madina. Hao walioko Maka, malakum min walayatihim min shay, hamna haki yoyote ya kiuongozi ya kiuraia ambayo wanastahiki kupata kutoka kwenu, au ni raia wa nchi nyingine. Na ukiingilia mambo ya nchi nyingine, yani unatengeneza vita. Kwa hiyo madamu wako huko kwenye mamlaka nyingine, musiingilie mambo ya mamlaka nyingine, waachieni hata yuhajiru, mpaka watakapohama. Wakifaulu kuchomoka kule wakaja huku, ni ndugu zenu na mna haki ya kuwahami. Haki zote za hapa wanastahiki wapewe, wahamie hapa, lakini hamuwezi kuwapa haki wakiwa huko kwenye nchi nyingine. Mtakuwa mnaingilia mambo yasiyowahusu, mambo ya mamlaka nyingine. La irtha bainakum wa bainahum, hata kama ni ndugu yako baba mmoja mama mmoja, pakitokezea kifo cha mzee, hamna haki ya kurithiana baina ya nyinyi na wale. Ni mambo yanaenda katika nidhamu ya uongozi. Uongozi wa hapa na wa kule tofauti. Kwa hiyo hamurithiani. Kama ndugu yako yuko kule kaamini, Lakini hajahama kuhamia hapa, haki za hapa atazikosa. La irtha bainakum, hapana urithi baina yenu waliohama na ambao hawajahama, wala walaya, wala hawana zile haki za msingi za kiraia, wako kule na nyie mko huku. Hata yuhajiru, mpaka na wao wafanye hijra waje hapa. Yuhajiru min baladil kufri, wafanye hijra kutoka kwenye mji unaoongozwa na makafiri waje hapa kwenye mji ambao unaongozwa Kiislamu, ndio watapata haki za hapa. Haki za hapa kwa kule hawawezi kuzipata. Wa inistansarukum, lakini pamoja na yote watakapokuombeni nusra fi dini, kwenye masala ya dini, fa alaikumun nasru, mutawajibika muwape nusra. Yani wa intalabu minkum nusrata, wako kule kwenye mji wa kikafiri, lakini wakaomba kutoka kwenu nusra, liajli i'zazi dini, kwa ajili ya kuipa nguvu dini, fa alaikum an tansuruhum, mutalazimika muwanusuru, ala a'daihim, dhidi ya maadui zao, liannahum ikhwanukum, kwa sababu pamoja na hii tofauti ya uraia, wale kiimani ni ndugu zenu. Kwa hiyo hatua za kidiplomasia zitachukuliwa. Bwana wewe fulani, huko kuna raia wetu, lakini huwatendei haki. Tukae kwenye meza tuzungumze, ili hao watu wapate haki zao, wapate salama yao, wawe huru. Hatua za kidiplomasia zitafanyika. Hata kwenye Uislamu ziko. Tunakaa kwenye meza kuyajadili masala fulani. Mjadala unaweza ukazaa kheri, tukakubaliana jambo moja mbili tatu. Kama kuna mashaka yalikuwa yanawafika, tukakubaliana msiwapatie hayo mashaka, mmewanusuru ndugu zenu. Wanaweza kubaki kule, lakini mmewasaidia kuwaondoshea shida fulani. Au ikipatikana jeuri ya hao watawala mliokaa nao mezani kuzungumza, hawakujibu kiungwana, wakaja na shari, mkaingiana vitani, mtalazimika kuingia vitani kwa sababu ya kuwanusuru walioko kule. Vita hiyo ikizaa kheri, mkiwashinda na lile eneo mnalichukua, kama alivyosema Bilqis mfalme wa Sheba, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, watu wenye mamlaka kwenye mamlaka zao wakiivamia nchi ndogo wakiishinda, huiharibu hiyo nchi. Wajaalu a'izzata ahliha adhilla, na wakifanikiwa wale watukufu wake huwadhalilisha. Utasikia alikuwa rais anaishia jela maabusu, au mwingine mpiganaji kauawa kwenye mapigano, alimradi nchi itavurugika. Kwa hiyo kama watakuwa waungwana, mkikaa mezani kuzungumza, mnakubaliana mambo ya msingi na waheshimu makubaliano, hiyo itakuwa ni njia ya kistaarabu, mmeondosha madhara, mmewanusuru ndugu zenu. Kama watakuwa sio waungwana, wakifanya jeuri, jeuri yao inaweza ikawagharimu. Mkipigana, mkiwashinda, ile nchi nzima munaichukua, munatenda haki kwa wale watu waliokuwa wanadhulumiwa na wengineo mnawatendea haki. Ila ala qaumin, isipokuwa haya msiyafanye kwa watu ambao bainakum wa bainahum mithaqun, msiwanusuru watu ndugu zenu ambao wako kwenye nchi ambayo viongozi wake mna mkataba wa amani nao. Hii hikma yake ni kwamba nyinyi Waislamu hamtakiwi muwe wa mwanzo kuvunja mikataba. Mmeambiwa muheshimu mikataba. Ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqudi, enyi waumini heshimuni mafungamano ya makubaliano yenu, mikataba yenu. Kwa hiyo kama kuna nchi mlitiliana saini, tuwe warafiki, tusigombane, tusifanye hivi. Alafu mkisikia kuna zengwe limetokea, basi nyinyi msije mkafanya kitu kikawa ndo wa kwanza kuvunja ule mkataba. Heshimuni mikataba. Lakini mahusiano ya kidiplomasia yatachukua nafasi yake. Mtazungumza na mnaweza mkafikia mahala muwafaka, kama kulikuwa na madhara fulani angalau yakapungua nguvu.
Illa idha stansarukum, isipokuwa msitoe ushirikiano watakapokuombeni nusra. Ala man, kwa mtu ambaye bainakum wa bainahum ahdun, baina yenu na wao kuna makubaliano hayo ya amani. Wa muhadana, muna mkataba wa maridhiano. Fala tuainuhum alaihim, msiwasaidie. Yani kuna watu wameomba msaada, lakini hawa watu wako kwenye eneo ambalo viongozi wake tuna makubaliano ya amani, kwa huko msitoe msaada, italeta picha mbaya kwamba nyinyi ni watu wagomvi, hamna ahadi, mtajivunjia heshima yenu. Heshimuni mkataba. Wallahu bima taamaluna basirun, lakini Allah anaona yote mnayoyafanya, yote yanayojiri katika dunia hii Allah anayaona, na haitoshi, haishi kuyaona tu, na mwenyewe ana yake anafanya, huwa anachukua hatua. Ai, maana yake wallahu raqibun ala a'malikum, Allah haya matendo yenu yote anayafuatilia. Fala tukhalifu amrahu, hataki kuona nyinyi Waislamu ndo wa kwanza kukhalifu amri zake. Akisema acha, acha, fanya, manake ufanye. Dhakara taala almu'minin, kwenye aya hii Allah ametaja waumini, watu waliomwamini Allah, wanaamini siku ya mwisho, wanaamini hisabu na malipo, wanaamini moto na pepo. Waumini kawataja kwenye aya hii. Wakasamahum ila thalathati aqsamin, halafu akawagawa makundi matatu waumini wote, lakini Allah amewagawa makundi matatu. Almuhajirin, kuna kundi la muhajirin, wahamiaji hao. Wal ansari, akawaweka na ansari, wale ambao wahamiaji ndo wamehamia kwao. Alladhina lam yuhajiru, na wengineo ni waumini lakini hawajafanya hijra, wamebaki kwenye miji ya kikafiri. Makundi matatu. Fabadaa bil muhajirin, ameanza na muhajirin, liannahum aslu lislami, kwa sababu Uislamu umeanza kwao, umeanza Maka, ingawaje kwenye ushindani mkali, na mtume kapewa utume kwao, machungu mengi wameyaonja pale kwao. Wakad hajaru diyara, hawa watu walilazimika baada ya kupewa agizo wahame majumba yao, wahame mji wao walipozaliwa, wanapapenda, wamewekeza, kuna sababu zao za maisha, wamelazimika wahame kwa ajili ya Allah. Hajaru diyara wal autana, wamehama majumba yao na wakahama nchi yao. Ibtighaa ridwanillahi, wamefanya hivyo kwa kutafuta radhi za Allah. Nyumba na hama na iacha, mali haya, Allah ataniruzuku nyingine. Akaondoka mtu kwenye mazingira magumu kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Wathanna bil ansari, nafasi ya pili Allah akawataja waumini ansari, wenyeji wa Madina. Liannahum nasaru Allah wa rasulahu, wameitwa ansari kwa sababu wamemnusuru Allah na mtume wake, wameikubali dini kuilinda, na wanajua ina uadui huko anakotoka huyo mtume anatafutwa, wakakubali kumlinda na kuilinda dini kwa gharama yoyote. Kwa kheri tuko pamoja, kwa shari tuko pamoja. Ansari walikubali kumnusuru Allah dini yake yani, na kumnusuru mtume aliyetumwa kuja kuisimamia hiyo dini. Wajahadu bin nafsi wal mali, na wakawa wako tayari kupambana kwa nafsi zao na mali zao. Wajaala baina almuhajirina wal ansari alwalaya wan nusrata, na Allah kwenye aya hii amejalia baina ya muhajirina na ansari walaya, ule undugu wa kiraia, wanusra, na haki ya kunusuriana, kulindana. Thumma dhakara hukma almu'minin, halafu Allah akataja hukumu ya waumini alladhina lam yuhajiru, wako kwenye miji yao kwenye nchi za kikafiri waumini, lakini hawajahama bado, wameambiwa hapa ondokeni, hawajaondoka.
Wabayana, na Allah kwenye aya hii amebainisha annahum, hawa wao ambao hawakutaka kutekeleza agizo, hurimul walaya, wameharamishiwa, wamenyimwa ile haki ya uwalaya, haki ya uraia. Hawa si raia wenu kwa sasa, wako kwenye mamlaka nyingine. Kwa hiyo mambo ya huku yanayojiri huku, haki za watu wa huku, wale kule haziwahusu. Hata yuhajiru fi sabilillah, mpaka wafanye hijra kwa ajili ya kuja kuitetea dini ya Allah. Ni watu wa aina tatu, ingawaje wote ni waumini. Wa baada dhikri hadhihi al-aqsami thalathati, baada ya Allah kutaja vigawanyo hivi vitatu vya waumini, dhakara hukma al-kuffari, akataja hukumu ya makafiri, watu lakini wamemkufuru muumba wao. Faqala, akasema Allah, walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, na wale watu waliokufuru waacheni wajitawale wenyewe, waacheni na mambo yao. Ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, wana walaya baina yao wenyewe kwa wenyewe, waachieni. Hum fil kufri wadhalali millatun wahidatun, watu hawa kwenye ukafiri na muongozo potofu mila yao ni moja, wanawezana wenyewe, waachieni. Fala yatawallahum illa man kana minhum, watu hawa waliokufuru hawatawaliki ila na mtu aliye kama wao. Tule kitimoto, watakula kitimoto, washakubaliana wenyewe. Tustarehe tunavyotaka, tusiwekewe mipaka. Wanastarehe viongozi na wanaoongozwa, hawana mipaka. Kwa hiyo wao wenyewe na mambo yao waachieni wenyewe. Nyinyi kaeni huku mupractice kile mlichoambiwa, mwenendo sahihi wa maisha aliyoutaka Allah, nyinyi ndo muusimamie. Kaeni penu musimamie, mjiongoze wenyewe. Illa tafaluhu, kama hamkujibagua, kama hamkufanya hivi, we muumini, ongozwa kwa mujibu wa imani yako. Huyu aliyekataa mwache aongozwe kwenye mila aliyojichagulia mwenyewe. Illa tafaluhu, kama hamkufanya hivi, yani wa illam tafalu ma umirtum bihi, kama hamkutekeleza hili mliloamrishwa, min tawalli almu'minin wa qat'i alkufar, kwamba waumini mjitawale wenyewe, muachane na nidhamu za kikafiri. Kama hamkutekeleza hili, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, patazuka fitna katika hii ardhi na ufisadi mkubwa. Kwa hiyo Madina ilikuwa ni chanzo cha dola ya Kiislamu na muongozo wote wa kidini aliyotaka Allah, waja wangu nataka waishi hivi, ulitekelezwa pale, watu wakiwa huru kufanya yale ambayo wameagizwa wafanye. Chini ya muongozo wa kikafiri hayatekelezeki. Ndio maana kakaa Mtume miaka 13 Maka, haikufaradhishwa ibada yoyote wala haikuletwa sharia yoyote, kwa sababu haiwezekani. Huku Madina ndo ikashushwa sharia, wakapewa mambo ya ibada, majukumu ya kutekeleza, kwa sababu wako wenyewe huru na wana right ya kufanya kile ambacho wanaamua wafanye. Illa tafaluhu, kama hamkujibagua kama mlivyoelekezwa, takum fitnatun fil ardi, itakuwa ni fitna katika hii ardhi, wa fasadun kabirun, na ufisadi mkubwa. We mumin, umeajiriwa kazi na kafiri, adhana unaisikia, kafiri anakuambia kwenye kazi yake, sitaki uveketi office kwa sababu ya mambo yako ya kipumbavu. Unasema la, kazi naitaka, huyo atanyima haki zangu zote, kwa hiyo bora niache kuswali. Hayatekelezeki ya dini chini ya mwongozo wa asiyekuwa na dini. Ufisadi tu utakuwa mkubwa na fitna. Ukisema ung'ang'anie imani yako na yule ana nguvu ya kufanya atakacho, fitna. Fitna hiyo itazaa fasadun kabiri, ufisadi mkubwa. Lakini kama mko wenyewe mmejitenga, hamuwaudhi na wala wao hawapaswi kuwaudhi. Wakifanya maudhi ndo mmepewa right ya kujilinda. Kama hamkujibagua, tuhsalu fil ardi fitnatun, itapatikana fitna kubwa katika ardhi.
Azimatun, tena ni kubwa, wa mafsadatun kabira, na maharibiko makubwa yatapatikana. Lazima mjiengue, mkae mbali na muwe na nguvu ya kujilinda, maana hata mkijitenga hawa watataka wawaharibie tu, wawaangamize tu. Muwe na nguvu ya kujilinda kama aya za nyuma huko zilivyotuelekeza. Tumepita huko aya Allah anasema waaidu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil hayl wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Na nyinyi msikae kizembezembe, andaeni nguvu ya kiulinzi kama vipando, silaha, mafunzo na vitu vingine, ili mkiwa mna nguvu, nguvu yenu itawatisha hawa maadui zenu, watataadabu. Imekuja agizo hilo kwa watu ambao wameinitiate dola yao wenyewe, wanajiongoza wenyewe. Wakikaa kizembe watavurugwa kweli. Kwa hiyo wajiboreshe, wawe makini, wajiendeleze, wawe wana nguvu sawa na wale mahasimu zao, au wawazidi nguvu, wao ndo watapata heshima. Liannahu, utapatikana uharibifu mkubwa na fitna kubwa, kwa sababu tartibun ala dhalika quwwatul kuffari. Liannahu, kwa sababu msipojitenga na mkatengeneza nguvu ya kujilinda, yataratabu ala dhalika quwwatul kuffari, nguvu ya kafiri hapo itakuwa kubwa na itatawala. Hata mkijitenga, nguvu ya kafiri itatumika kuwaangamiza. Wadhafi almuslimin, na Uislamu utakuwa siku zote unadhoofika. Kafiri atakuwa juu kama ilivyo sasa dunia nzima. Kafiri yuko juu na Muislamu dhaifu. Popote, hata vijijini, wakionekana wawili watatu wana nguvu ya kusema wakasikilizwa, wanafundisha mafunzo yakafahamika, wataandamwa wauawe huko huko. Sasa unyonge huu mpaka lini? Ndo wameambiwa watu na wao wajiboreshe, wajipange. Thumma ada, halafu aya zinazofuata zikarudi bidhikri wa thanai, kwa kutaja na kusifia ala almuhajirina wal ansari, kuwasifia muhajirina na ansari pamoja kwenye aya inayofuata. Faqala, Allah akasema, walladhina amanu wa nasaru walladhina amanu wa hajaru wajahadu fi sabilillahi, na wale waumini ambao wamefanya hijra, wameamini vizuri na wakafanya hijra, wajahadu fi sabilillah, na wakashiriki ipasavyo jihadi ya kuipigania dini ya Allah. Wahumul muhajiruna ashabu sabqi ila alislami, hawa wanakusudiwa muhajirin, wale waliotangulia mwanzo kwenye Uislamu, wamesilimu mwanzo, na ilipokuja agizo la hijra wakawa wa mwanzo kulitekeleza, ndio wanaokusudiwa hapa. Walladhina awaw wa nasaru, na wale ambao waliwapokea hao wahamiaji na wakawanusuru, wamewanusuru na wakamnusuru mtume wao na dini yao. Humul ansaru ashabu aliwai walithari, hawa ni ansari ambao ndio waliowapokea ndugu zao na wakawapa kipaumbele kuliko nafsi zao wenyewe. Mtu ana hali ngumu ya maisha, lakini pamoja na hali ngumu yake ya maisha anamtanguliza mbele ndugu yake, mgeni wake ambaye kahamia pale kwake. Haki zote anagawana naye sawa, anamfariji, anamliwaza. Kwa hiyo Allah akawataja muhajirina na ansari kwa pamoja, ulaika humul mu'minuna haqqan, hawa walio participate kwenye mambo haya, kwenye zoezi hili, hawa ndio waumini hasa wa kweli. Wakiitwa waumini hawa, maana yake ni waumini kweli. Haulai humul kamiluna fil iman, hawa ndio waliokamilika kwenye imani. Almutahaqiquna fi maratibil ihsani, hawa wamehakikiwa, wanastahiki kuwekwa katika maratibu za kwamba hawa ni muhsinin, watu wema. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, hawa watu Allah atawasamehe au amewasamehe makosa yao na amewaandalia katika maisha yajayo riziki tukufu. Lahum maghfiratun lidhunubihim, mistake wamefanya, hakuna anaishi bila ya makosa, lakini Allah amewaahidi msamaha wa makosa yao. Wa rizqun karimun fi jannati naim, na amewaahidi riziki nzuri nzuri katika pepo yenye neema. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, laisa fil ayati tikrarun, maneno kwenye aya hizi unayaona kama yanajirudia rudia, lakini mufassirina wanasema hayajirudii. Kila unalolisoma ukaliona linafanana na la juu, lina maana tofauti na hilo lililotangulia. Hakuna tikrari hapa katika hii aya. Fal ayatu sabiqa, aya hizo za juu, tadhammanat alwalaya wan-nusrati baina almu'minin, hizo zimezungumza walaya, zile haki za uraia, na nusra, kwamba mwenzako ana shida umnusuru, kwa waumini wenyewe kwa wenyewe. Wa hadhihi, hii aya ya sasa, tadhammanat thanau watashrif, aya hii tunayoisoma sasa inazungumzia sifa za hao watu wenyewe na sharafu yao walionayo. Allah amewatukuza sana, daraja yao ni kubwa, inawezekana wao wakawa wako juu wasifanane na waliokuja baada yake. Wale wa mwanzo wale wako juu daraja yao hawafanani, hawakutiwi na watakaokuja baada yao. Ndo maana yake. Wa maalu hali ulaika alabrari min almaghfirati warizqi alkarim fi dari naim, matokeo ya hicho walichoahidiwa kwamba watapata sharaf na riziki nzuri na kusamehewa makosa, hayo yatafanyika akhera, sio hapa duniani. Hapa duniani mtu lofa anaonekana lofa tu, hata mcha Mungu hulala na njaa akakosa riziki siku nyingine, akiomba akanyimwa. Lakini yote haya akipatia, basi Allah atamuondoshea baada ya kuondoka kwenye hii dunia, atapata riziki nzuri huko katika maisha yajayo. Na mwisho Allah akasema, walladhina amanu min ba'du, hawa ni waumini wa mwanzo. Wale watakaokuja kuamini baada ya hawa wameuchukua Uislamu kwenye mazingira magumu, wamepambana kiume, wakafilisika mali na wakaharibiwa miili, wengine walikuwa wazima wa afya wakawa walemavu. Lakini wengine waliokuja baadaye wanaingia kwenye Uislamu kiulaini, hapigwi mtu, hanyongwi mtu. Lakini pia kiulaini Uislamu unapatikana pia, watu hawana haja nao. Watu waliukubali Uislamu huko mwanzo kwa gharama, anajua nikikubali Uislamu utanigharimu, na anakubali. Hao ndo waliowasifu mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu min ba'du, wanaokuja kuamini baada ya hao kizazi cha kwanza, wahajaru, na wakafanya hijra, wakatoka Maka wakaenda Madina, wajahadu maakum, na wakashiriki jihadi pamoja nanyi. Maana jihadi ilikuwa inaendelea tu bado, makafiri hawakukata tamaa, bado wanataka wauangamize Uislamu, na Waislamu wakaambiwa kuweni makini, muulinde huu. Jihadi ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo waliokuja kuamini baada yake na wakafanya hijra baada yake, wakafanya jihadi baada yake, maakum, wakashirikiana na nyinyi, faulaika minkum, hao mnawarigadi ni ndugu zenu. Wamekuja baadaye, ndio too late, lakini ni ndugu zenu. Lile lile ambalo linyi mlilichukua kwenye mazingira magumu, na wao wamelichukua kwa uzito ule ule. Kwa hiyo hao ni ndugu zenu, damu damu, lenu lao, litakalowagharimu linawagharimu na wao. Faulaika minkum, hao ni ndugu zenu. Hadha qismu rabia, hiki ni kigawanyo cha nne sasa cha waumini. Huko tulitajiwa vigawanyo vitatu. Hadha qismu rabi'an, hiki ni kigawanyo cha nne. Wa humul mu'minuna alladhina hajaru ba'da alhijra, hawa ni waumini ambao walifanya hijra baadaye, baada lile agizo. Wakati huu agizo la mwanzo lilipotolewa ilikuwa ni faradhi, lazima uhame, na usipohama wewe ni mkosa. Na ndio maana adabu yao wakaambiwa hawakutaka kuhama, msiwape huduma yoyote wala stahili yoyote mpaka wahame. Lakini baadaye tena muda umepita, hijra ilikuwa inafanyika si kwa uzito ule wa kwanza. Hajaru baada alhijrati alula, walikuja watu wakasilimu na wakafanya hijra baada ya ile hijra ya mwanzo, Na wakashiriki jihadi, fahukmuhum hukmu lmuminin assabiqin, hukumu yao ni ile ile ya waumini waliotangulia mwanzo kutekeleza hayo. Fi thawabi, katika thawabu, wal ajri, na malipo, wanalipwa sawa sawa, isipokuwa hadhi ya wale wa kwanza itatofautiana na hawa wa pili. Allah mwenyewe anajua wote wote watapata fadhila kwa Allah, lakini wale wa mwanzo ni zaidi kuliko hawa wanaokuja baadaye. Wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi, na watu kwenye nasabu zao, kwenye rahim zao, ba'dhuhum aula bi ba'dhin, baadhi yao wanastahiki zaidi kuliko wengine, fi kitabillahi, kwenye maandiko ya Allah. Ashabul qarabati, watu walio kwenye ukaribu wa nasabu, ba'dhuhum ahaqu biirthin bi ba'dhin min alajanibi, wale kwenye nasabu baadhi yao ndo wana haki ya urithi baada ya kifo cha baba cha nani anayerithiwa kuliko hawa watu kando wa undugu wa imani peke yake. Kama tulivyosema mwanzo, ule undugu waliopangiwa ulikuwa una uzito hata kama wanarithiana, lakini baadaye Allah alipoweka utaratibu wa urithi, uzito ukawekwa kwenye nasabu, sio udugu wa imani au udugu wa kupanga. Kwa hiyo kwenye mirathi, ndugu wenye nasabu ndio wanaostahiki kurithi kuliko hawa ndugu wengine wa imani. Fi hukmi llahi wa shar'ihi, hili liko kwenye maamuzi ya Allah na sharia yake aliyoiweka. Qala alulamau, wamesema wanawachuoni, hadhihi nasikhatun liirthi bilhalafi, aya hii imekuja kufuta ile aya iliyoweka urithi wa watu waliopanga undugu wakaapishana, mimi na wewe ni ndugu tunarithiana. Hii ndio imekuja kufuta yale ya mwanzo. Kulikuwa kuna urithi wa watu wanaokiapo cha kutengeneza undugu, wanakubaliana tuwe ndugu, haya wanarithiana. Walikha, au ule undugu wa udugu waliopangiwa baada ya hijra. Mwisho Allah akamalizia kwa kusema inna Allaha bikulli shay'in alim. Haya yote ni maamuzi ya Allah, kayapanga kwa ilmu yake, na Allah anajua kila kitu. Kwa hiyo nyinyi tekelezeni mlichopangiwa. Inna Allaha ahata bikulli shay'in ilma, Allah amekizingia kila kitu kwa elimu, kwa utambuzi wake. Fakullu ma shara'ahu Allahu hikmatun wa sawabun wa salahun, kila ambacho Allah amekipanga kina hikma maalum na hicho kiko sawa sawa na kina faida na maslahi kwa waliopangiwa. Liman kana lahu qalbun, haya yanakuwa yanaeleweka hivyo kwa yule mtu mwenye moyo unaoelewa, au alqasama wa huwa shahid, au kasimuliwa akatega sikio na akawa yuko hadhir kuzingatia alichokisikia. Wa huwa khatmun lisurati fi ghayati albaraa. Sura imemaliziwa hivyo kwa uzuri ulioje wa maneno. Wallahu a'lamu, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.